Naam, salamu alaikum mtazamaji wa Simba Fans TV. Zimesalia takriban siku 10 kuelekea ufunguzi wa michuano ya African Football League ambayo inatarajiwa kufunguliwa hapa katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Ni Simba Sports Club dhidi ya National Ahly kutoka Misri. Neto dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nyuma ya kamera yuko Salome Shayo. Remember the name, enjoy the game. Nikukumbushe nimekuja TBC kuja kuzungumza na mtangazaji mchambuzi wa masuala ya soka Nazareth Upete. Nina mengi kweli kweli ya kuweza kuzungumza naye, lakini kabla sienda kuzungumza naye, naendelee kukukumbusha tu kuwa kadi nambari 1 barani Afrika kwa ubora ni kadi ya Tanzanite Royalty Visa Card. Ni hii hapa ambayo unaiona. Kadi hii inaweza kusaidia kununua tiketi ya ndege ukitaka kusafiri sehemu yoyote ile ulimwenguni, lakini kadi hii unaweza fanya manunuzi ya aina mbalimbali katika mitandao, lakini pia ukifika katika migahawa pamoja na vituo mbalimbali vya mafuta. Kadi hii wanatumia wanafunzi na watu binafsi. Fika pale Posta Mkwepu na Samora jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujoin familia ya Tanzanite Royalty Visa Card. Hao ni wadau wetu. Tunao pia ABC Emporia, Okabi Bricks, tunao pia Printer Service Support, bila kuwasahau Medal Motors, Oraimo pamoja na Hisense. Nazareth Upete huyu hapa. Kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Khair.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Wakati uko skuli, neno gani la Kiingereza ambalo ulikuwa unalipenda kulitumia? Ordinary level na advanced level?
Time.
Time.
Yeah.
Create a sentence kwa kutumia neno time.
Time is yours.
Time is yours.
Yeah.
Maanisha?
Muda ni wewe, wewe ndo unayechagua, ama muda ni wa kwako, wewe ndo unayechagua kipi sahihi kukifanya kwa muda gani.
Bana, muda ni wewe, wewe ndio ambaye unapaswa kuchagua kipi ni sahihi kuwa katika maisha yako kwa sasa. Nikukumbushe kama ufahamu, huyu ni shabiki lialia wa National Ahly, timu ambayo inatoka pale Cairo nchini Misri. Simba anakwenda kucheza dhidi ya National Ahly. Ni naye hapa Sako kwa Bako. Bana, moja kati ya kitu ambacho kina trend hivi sasa katika nchi yetu ya Tanzania ni marekebisho makubwa ambayo yanafanyika katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Unayo taarifa yoyote kuhusiana na mabadiliko hayo ama marekebisho hayo ndani ya uwanja ule?
Yes, nilipata nafasi ya kuona zikitengenezwa zile electronic billboards kwa ajili ya matangazo.
Ndio.
Nimeona pia pale VIP kukiwa na maboresho, so definitely kwenye taa pia nimeona, nafikiri hivyo ndo kwenye dressing room pia.
Sahihi.
Hivyo ni baadhi tu ya vitu vichache ambavyo mimi nimeviona vikirekebishwa. Yeah.
Toka mwaka 2009 ndio uwanja wa Benjamin Mkapa umejengwa, si ndio?
2006.
2006.
Yes.
Leo nakwenda kuwa uwanja mmoja mzuri na uwanja mmoja bora sana kwa mabadiliko makubwa ambayo yamechagizwa na michuano ya African Football League. Kwa upande wako nini ambacho unakizungumza kupitia serikali lakini pia kupitia Wizara ya Sanaa, Michezo na Utamaduni?
Nafikiri hatupaswi kusubiri mpaka zije tournament fulani fulani ama zenye standards fulani, kwa sababu kama ile nyasi iliyokuwepo ilipandwa wakati wanakuja Everton.
Ndio. Everton.
Yes. Baada ya pale, yes, michuano ya SportPesa.
Michuano ya SportPesa ile.
Baada ya pale imepita kitambo, hatujaona mabadiliko mengi makubwa, lakini nafikiri tunapaswa kuwa ni utamaduni. Utamaduni wa kwanza ni kutunza miundombinu yetu. Yaani kuna mtu akienda kule chooni ama maliwatoni, namna anavyokutreat ni kama haji kurudi tena.
Ndio.
Bahati mbaya yeye anayeharibu ndo huyo kesho anaanza kulalamika. Yaani sasa watu wa mpirani ni wale wale. Yaani watu wa mpirani ni wale wale. Hakuna wageni wengi sana uwanjani. Kwa hiyo sisi ndo tuwe watunzaji wa kwanza wa miundombinu.
Ndio.
Mtu limefungwa goli, kama unaweza kuinuka pale ukaruka ruka ruka pale, ila tabia ya kupanda kwenye kiti ili ushangilie ukiwa juu ya kiti sio ustaarabu hata kidogo.
Kwenye kiti.
Yeah.
Sawa. Nazareth, katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club wamepangiwa klabu ambazo tayari wameshakutana nazo. Wydad Casablanca wamepangiwa pia Jwaneng Galaxy kutoka Botswana, lakini pia wamepangiwa ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire, Ivory Coast kule. Nataka tuzungumzie kitu kimoja. Imekuwa ni kawaida misimu miwili imekutana na National Ahly. Kwa sasa National Ahly anakwenda kucheza na mtani wao Young Africans. Simba anakwenda kuanza na National Ahly. Spirit gani ambayo anapaswa kuwa nayo? Ameshashinda michezo miwili katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Ukiwa kama shabiki wa National Ahly, ukiwa kama mchambuzi.
Tutumie Ahli. Ukisema National Ahli ni jina moja vile.
Ni jina moja eh?
Yani Ahli na National ni sawa kwa sababu zote zina maana ya taifa.
Asante kwa kunirekebisha. Ndio.
Hii ni klabu ambayo mwaka 1907 ndio ilianzishwa na wanafunzi wale tunasema wa shule zile za advance pale nchini Misri, ambao lengo lao lilikuwa ni kutafuta tu kitu cha kuwaweka pamoja kama wanafunzi. So wakaja na wazo kwamba tuwe na klabu ya taifa ya michezo. Ndio maana Ahli wana timu karibu 5 mpaka 6 za michezo tofauti tofauti. Lakini hii famous ambayo tuko nayo ni ya mpira wa miguu ambayo ilianzishwa mwaka 1911. Kwa hiyo kunaweza kukawa na watu wengi, sio wewe tu, wala sio kitu ambacho ni cha nani, huwa kinatokea sana. Watu wengi wanasema National El Ahly, lakini ukisema national useme the nation. The nation ni sawa na ukisema El Ahly kwa sababu ni Kiarabu dhidi ya Kiingereza.
Kumbe ni Kiarabu dhidi ya Kiingereza hapo.
Yes. Hii ni mechi nzuri sana. Mechi nzuri kwa sababu kwenye kwanza ndio mechi ya kwanza kwenye Football League ambayo ni kama michuano ilishindikana barani Ulaya.
Ndio.
Lakini pili ni ngumu kwa sababu mara nne zote walizokuja Ahly kwenye uwanja wa Mkapa hawajashinda mchezo wowote.
Ndio.
Wamesare mara moja, wamefungwa tatu, wamefungwa dhidi ya Yanga Afrika mara moja, wamesare nao mara moja, wamekuja dhidi ya Simba mara mbili, zote wamepoteza.
Ndio.
Lakini pia kwenye mechi hizo nne wamepata goli moja tu ambalo nakumbuka mara ya mwisho alifunga Baghdad kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kwa hiyo ukitazama by profiles kuna wachezaji wengi wa Ahly ambao wamekuja kwenye uwanja wa Mkapa na hawajashinda.
Ndio.
Mohamed Hani anakuja kwa mara nyingine, amekuja mara nne hajashinda.
Ndio.
El Shenawy amekuja mara tatu hajashinda.
Ndio.
Lakini pia ukimzungumza mtu kama Yasser Ibrahim El Hanafi, nafikiri itakuwa ni mara ya pili.
Ndio.
Mohamed Abdel Moneim itakuwa mara ya pili.
Ndio.
Kuna mtu kama ameondoka kikosini Hamdi Fathi, lakini amekuja mara nne zote hajawahi kushinda.
Ndio.
Rami Rabia pia nafikiri mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na kumbukumbu hizo kwa miaka ya karibuni ni Hussein El Shahat, amekuja mara mbili hajashinda.
Shahati mara mbili. Ndio.
Amekuja mara moja hajashinda. Lakini kuna mtu kama kuna Ali Malul amekuja mara zote, amekuja mara tatu hajashinda hata mara moja.
Ndio. Mara moja.
Haiwezi kuwa rahisi hata kidogo, haiwezi kuwa rahisi kwa sababu wanakwenda kukabiliana na timu ambayo ina atmosphere ya kushinda nyumbani. Yani yenyewe swala la kushinda nyumbani sio swala geni, sio swala ambalo linaweza likawa na mjadala mkubwa. Kwa hiyo wanahitaji kuja na uwajibikaji wa kutosha, na kitu pekee ambacho kinaweza kikaufanya mchezo huu kuwa mgumu zaidi tofauti na miaka mingine, kwanza ni ukweli kwamba Simba hayupo kwenye nyakati kama zile ambazo alikutana na Ahly mara mbili zilizopita.
Ndio.
Hicho ni kitu cha kwanza. Yaani pinga upingavyo na declare uwezavyo, lakini Simba ya sasa hivi inacheza kikomavu, lakini haipo kwenye ubora ule.
Ndio. Ndio.
Sijui kama unanielewa. Yaani ulishakutana na mtu ambaye ana experience lakini hayupo kwenye standard yake, anakubeba kwa sababu ya experience.
Ndio.
Ndicho kinachotokea kwenye timu ya Simba sasa hivi. Simba ni bora kwenye eneo la kucheza kikomavu, kwamba hii mechi huwa tunacheza hivi, lakini ukizungumzia individual brilliance sio kama ile ambayo ilikuwa imezoeleka.
Ndio.
Na ukitaka kuamini hicho, chukua tu mfano mwepesi. Mwalimu amemrejesha kwenye kikosi cha kwanza John Raphael Bocco.
Ndio.
Manake ambaye alishaondoka kwenye track amerudi, kuna kitu kimepungua kwenye timu.
Ndio. Ndio.
Sababu Bocco bado ni yule yule. Kama alikuwa na mapungufu bado ni yale yale. Kama alikuwa na mabora bado ni yale yale.
Ndio.
Lakini as a team, manake experience ndio inayomata kwa kipindi hiki.
Ndio.
Lakini kitu kingine kinachofanya mechi hii kuwa ngumu, Simba anaenda kucheza dhidi ya Ahly kwenye mtoano.
Sahihi.
Nafikiri hauhitaji dakika nyingi kuelezea Al Ahly kwenye mtoano.
Ndio.
Lakini it's all about 90 minutes. Hii kauli huwa napenda sana kuitumia.
Ndio.
Ni swala la dakika 90. Dakika 90 ambazo zinahitaji Simba wajibike, dakika 90 zinazohitaji Al Ahly wajibike.
Ndio. Ndio.
Hakuna game rahisi kwa sababu Simba pia ana uwezo wa kuzitumia dakika 90 zake kwa ufanisi mkubwa, the same ambavyo Ahly anaweza kuzitumia.
Ndio. Ndio.
Zamani ilikuwa rahisi sana Ahly kufanya chochote anachojisikia kwa sababu alikuwa anapata breathing space, yani kutoka mechi moja mpaka mechi nyingine kuna nafasi kubwa ya yeye kujiandaa na kwenda kufanya kila kitu ambacho anahitaji kufanya.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi anacheza tarehe 20, tarehe 24 marejano.
Haiwezi kuwa interval kubwa ya kuwafanya Ahli wawe hivi. Na nilikuwa najaribu kuzungumza nao baadhi, wakawa wananiambia tarehe 17 watafika, 16, 17.
Wataingia Dar es Salaam.
Yes, unaweza ukatazama weight ya mechi wanayochukua. Ukizungumza na meneja Bebo, anasema namna walivyofanya maandalizi, wanaitaka michuano yote wanayoshiriki, wanaitolea macho hii bilioni 27.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wao hawafikirii kombe, wanafikiria hii bilioni 27 wanaichukuaje kwa ajili ya kufidia pia kwenye bajeti yao.
Fedha.
Kwa hiyo hakuna urahisi kuelekea kwenye mchezo huu. Nafikiri ni swala la mwalimu Roberto Oliveira kuja kwa makini sana kwenye mchezo huu. Asubuhi yani panga pangua, kuna mabadiliko machache sana ambayo unaweza ka expect kwa Al Ahly kuelekea kwenye mchezo huu.
Ndio.
Labda inawezekana Kahraba asianze akaanza Modeste, lakini pia inawezekana Shahata asianze akaanza Kahraba, akaanza nani Majid Afsha.
Ndio. Ndio.
Labda Rami Rabia ataanza labda, lakini ukitazama kwa siku za karibuni unategemea Shenawy atakaa golini, Mohamed Hani kulia, kushoto Ali Malul, katikati atakaa Moneim pamoja na Yasser Ibrahim El Hanafi.
Ndio.
Viungo wa chini watakuwa wawili kwa maana Atia pamoja na Aliou Dieng, lakini wale watatu wa juu unategemea Percy Tau atacheza kwenye eneo lile, lakini pia Majid Afsha pamoja na upande wa kushoto atacheza Hussein El Shahat, lakini pale juu unategemea anaweza kamaliza Modeste ama akaanza Kahraba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukitazama kwa Simba kama watakuja hivyo kwenye 4-2-3-1 ambayo wamekuwa wakicheza kwa siku za karibuni, Simba anapaswa kuwa makini tu kwenye mipira ya kukimbizana, kwa sababu kwa siku za karibuni amekuwa akistruggle na eneo hilo.
Ndio.